Horizon TV, the beacon for the nation.
This program is suitable for general viewing.
Abu Najma with Kids. We learn Quran, we learn Quran, we learn Quran, we learn Quran, we learn Hadith, we learn Hadith, we learn Hadith, we learn Hadith, we learn the doers, we learn the doers, we learn the doers, we learn the doers. We love our prophet, we love our prophet, we love our prophet, we love our prophet. Abu Najma with Kids.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Everyone at home, all the kids watching us at home, Sabah al Khair. Welcome to another exciting episode of Abu Najma with the Kids. With me, your host, Najma. And today I have amazing, amazing, amazing guests on set, and I would like them to introduce themselves. So we'll start on my left side. We have
My name is Abdurrahman Saif. I am 8 years old. I go to Makini School.
Hey, mashallah, very good. Welcome, Abdurrahman. Yes, next we have.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
My name is Saad. I am 8 years old. I'm in Plainsview Primary School.
Hey, mashallah, we have Saad. He's 8 years old. Next we have Jibril.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
My name is Jibril Omar. I am 8 years old. I go to Umul Qura Primary School.
MashaAllah, very good. Welcome, Jibril. Next we have
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
My name is Muthana. I am 10 years old. I am in Madrasa Pumwani Riyadha Masjid.
MashaAllah. 10 years old, we have Muthanna. And lastly, we have, last but not least, we have
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
My name is Rahma. I'm in Novella Academy.
MashaAllah, we have Rahma all the way from Novella Academy. Welcome, Rahma. Next we have
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
My name is Rahima. I'm 12 years old and I come from Plainsview Primary School.
Hey, mashallah, we have Rahima all the way from Plainsview Academy. Where is your school, Rahima?
Golden Gate.
Golden Gate. Hey, their school has a golden gate. MashaAllah. Then we have, lastly we have, yes?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
My name is Khaira.
Yes, Khairat. Yes, Khairat. How old are you?
6 years.
6 years old. MashaAllah. And the name of your madrasa or school?
Tahfidh al-Quran Majengo.
Tahfidh al-Quran Majengo. Hey, mashallah. Now kids at home, you see, we have amazing, amazing people today. We have Khairat, we have Rahma, we have Rahima, we have Muthanna, we have Jibril, we have Abdurrahman, and we have Saad. So today we are going to talk about Laylatul Qadr, because all of you guys are fasting, isn't it?
Yes.
Everyone is fasting.
Yes.
Even Rahma.
Yes.
Even Khairat.
Yes.
Hey, mashallah. Imagine Rahma is 5 years old. 1, 2, 3, 4. Rahma, show them number 5. Show them number 5. Show them their number 5. 5 years old and she is fasting. MashaAllah. Rahma, you fast the whole day? From morning till, or you fast half day? You fast half day. Hey, mashallah. Rahma fast half day. And she's only 5 years old. And Khairat, you fast the whole day?
Morning till evening.
Yes.
MashaAllah. Now all the kids here today are fasting. I hope the kids at home are fasting, isn't it? Do you think they're fasting?
Yes.
Or they'll say today is Sunday, they'll eat.
Yes.
So they say today is weekend. They don't fast, they just eat, isn't it?
Yes.
No.
So now guys, we are approaching the last 10 days of Ramadan. You see how Ramadan has gone really fast? We say the Ramadan is ayyaman ma'dudat, isn't it?
Yes.
Like the days are counting. And we are almost approaching the last 10 days of Ramadan. Who knows the name of the last 10 days of Ramadan? Yes? Mike. Mike. Use the mic.
Laylatul Qadr.
It is called Laylatul Qadr, the last 10 days of Ramadan. Now I want someone who is going to recite for me Suratul Qadr. Let me have Muthanna. Yes, Muthanna. Give Muthanna the mic. Yes, recite for us Suratul Qadr. A'udhu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi shahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr.
MashaAllah, tabarakallah. So we have Muthanna, he recited to us Suratul Qadr. Now, in Laylatul Qadr, who knows what happens in Laylatul Qadr? Who's heard, do you know something about Laylatul Qadr? Yes? Use the mic.
Allah anakusamehea madhambi zenye zilipita hii mwaka na mwaka ijao.
MashaAllah, Allah anakusamehea madhambi zako zenye ulifanya last year na zenye na za mwaka ujao, si ndio? MashaAllah. What else? Jibril, yes? Give Jibril the mic.
The angels will
Yes. Use the mic, Jibril.
descend. The angels will descend down.
The angels will descend down. تتنزل الملائكة والروح فيها.
Warruh.
The angels, they come down. Imagine Rahma. The angels, they come down and khairat. The angels, they come down here on earth. Are we going to see the angels, Jibril?
No.
We're not going to see the angels.
Yes.
How do we know they're going to come down? How do we know the angels are coming down?
In the surah. In the surah.
Because Allah says that in the surah, isn't it?
Yes.
So Abdurrahman, tell me, why do you think the angels come down?
The angels come down because they are sent by Allah.
Yeah, because they are sent by Allah. And these 10 nights are holy, holy nights, isn't it? The whole year, which are the best 10 days of the year, these 10 days of Laylatul Qadr, isn't it?
Yes. Lailatul Qadr.
So Saad, tell us, why do you think these nights are important? Do you think they have any importance? Why do we say Laylatul Qadr? Even Allah has sent down a surah just for these 10 days. Do you think it has any importance? Yes, Saad. Yes, Saad. Why do you think it's good? Or what should the kids do, maybe? What should they do? Yes? They should pray a lot, isn't it, Saad? And fast, like you are fasting, right? Yes, mashallah, very good. And Rahma, why do you think these nights are important? Yes, Rahma? No, Rahima, sorry. Maybe what should people do in these 10 days of Ramadan? Now Ramadan is finishing. What should they do?
They should ask Allah for forgiveness.
MashaAllah, very good. They should ask Allah for forgiveness, isn't it?
Tawbah.
Yeah. Rahma, tell me, why do you think they should ask Allah for forgiveness? Why should people ask Allah for forgiveness? This there. They should ask Allah for forgiveness. And what else should they ask for? What else should they ask from Allah? What else? They should ask from Allah. What else should they ask from Allah? They ask for nice things from Allah.
Yes.
Yeah, nice things like what? For example, what are you going to ask Allah on these 10 days of Laylatul Qadr? Yes? You're going to ask Allah to do what? To give you what? Something that you like, something that you want. Yes?
You've forgotten. Yes, Rahma. What are you going to ask Allah? You're going to ask Allah to give you a nice bag, a nice shoes, a nice dress.
Yes. Yes. Yes.
And then you ask Allah to take us to Jannah.
Yes.
Eh, mashallah, very good. And Khairat, utamuomba nini Allah hizi last 10 days of Ramadan?
Allah tujalie Waislamu wote tukutane Janna.
Atujalie twende Jannah, si ndio? Jannah ndo most important, si ndio?
Yes.
So now in Laylatul Qadr, because the last 10 days of Laylatul Qadr, it comes in odd numbers. Mnajua odd numbers? Mmesoma odd numbers shule? Eh, give me an example of an odd number. Yes, use the mic.
7.
7, mashallah. Another odd number.
1.
1, very good. Yes.
3.
3, mashallah. Yes, Rahma.
9.
9, Muthanna.
10.
10. After 10? After 10?
11.
11, mashallah. Rahma. Any odd number? You said 1, 3, 5, 9, 7. Just say any. 15. 15. Or 5. Because Rahma is 5 years old. So 5 is an odd number, isn't it?
Yes.
Yes, mashallah, very good. So now, in these nights, so people should look out for which days? The 21st, 21, 23, 25, 27, and 29, isn't it?
Yes.
So let's do it again. 21, 23, 25, 27, 20, 29, isn't it?
29. Yes.
So people should be alert on these numbers. Si ndio Khairat? Wangalie hizi siku zitafika ni siku gani ndo watu wakuje Lailatul Qadr wamwombe Allah. And not only these days, si ndio Muthanna? Yes, Muthanna.
Si tuliambiwaje wakati wa Lailatul Qadr?
Angalia kule. Yes.
Allah anateremka kwa mbingu ya kwanza kuja kusikiliza kenye watu anamuomba Allah.
Wa, mmesikia hiyo? Allah anakuja kwa mbingu ya kwanza. First heaven iko wapi? Nani anaweza ona first heaven?
Hakuna.
First heaven iko wapi? Hapa mali sisi tuko, si ndio? So Allah anakuja hapa chini kwa first heaven, anasema nini? Anasema nani ako na dua zake amjibu, si ndio? So Allah anataka kujibu dua zetu, especially hizi last 10 days of Ramadan, si ndio?
Ramadhan.
Tuambie Muthanna, ukikuwa mkubwa unataka kuwa nani?
Daktari, ustadh.
Daktari na hey, mashallah. Doctor and ustadh. Hiyo ni combination nzuri. Mashallah. Yes, Abdurrahman, what do you want to be when you grow up?
Rubani.
Rubani. Rubani ni nini, Abdurrahman? Yes.
Pilot.
Pilot.
Pilot. Oh, mashallah. Abdurrahman the pilot. We have Muthanna the sheikh, the doctor, the doctor sheikh. And then we have
A pilot.
Saad wants to be a hey, we have two pilots in the house, guys. Two pilots. We have Abdurrahman and Saad. Yes, Jibril, what do you want to be?
I want to be a footballer
A footballer?
and a doctor.
Wow, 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 wow. MashaAllah, tabarakallah. These kids have very perfect a footballer and a doctor. Yes, Rahma, what do you want to be?
Daktari na ustadha.
Wow, Masha, hebu Rahma waangalie kwa kamera waambie tena.
Daktari na ustadha.
MashaAllah. Doctor and ustadha. MashaAllah, tabarakallah. And Rahima?
Anas.
Anas. Hey, mashallah. Very good. And Khairat?
We have no is ako yeye ni mdogo wetu msaidizi, ataka kuwa msaidizi.
Khairat, unataka kuwa nini ukiwa mkubwa? Unataka kuwa ustadha? MashaAllah. Pilot na ustadha? Hey, mashallah, tabarakallah. So all these things yenye mnataka kuwa, mnafaa muombe Allah, si ndio? Hizi last 10 days of Ramadan kuanzia leo unamwomba Allah, ya Allah nijalie nikue. Rahma amesema doctor na ustadha. Hey, mashallah. Muthanna anataka kuwa doctor na sheikh. Jibril anataka kuwa footballer na doctor, na tuko na doctors wengi. Hey, mashallah. Mtatutibu? Mtatutibu for free? For free ama na Quran?
Na Quran.
Ah, mashallah. First tutatibu na Quran. Alafu hakuna sindano kwa hivyo, si ndio?
Quran tu. Iko spray. Spray inasaidia. La ilaha. Wa.
Si unajua spray unapiga tu mabozo.
Alafu pia tuko na pilot. Pilots tuko na watatu. 3 pilots. Guys, we have 3 pilots. We have Khairat, we have Abdurrahman, we have Saad. Sasa hiyo ndege itatubeba, mtatubeba, tutaenda trip for free. Sisi mtatubeba for free. Ama tutalipa?
Kulipa.
Hakuna kulipa, for free. Mashallah guys, our airline is for free for everyone. You're welcome. Watu wengine pia wakuje. Watu wengine pia wakuje. So in these 10 days tunafaa tukuwe na special special duas, si ndio? Special duas ile tutaombea, tutajiombea sisi na wazazi wetu. Tusisahau wazazi wetu, si ndio? Lazima tuombe wazazi wetu dua. So guys, we are going to be back after the short break. Tell them asalam, we'll be back. Tell them we'll be back. Mwambie tunarudi. We'll be back after a short minute, after a short while. Maasalam. Okay.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji wa Horizon TV, ni mimi ndugu yenu Abdurrahman Uthman. Kiwa kweli wanipenda kuliko kila kitu, basi yale mapenzi haijakamilika mpaka unipende kuliko hata nafsi yako. Alkhair kullu alkhair fi ittiba'i nabii sallallahu alayhi wasallam. Ibn Battah asema tupo katika zama ambazo annas yastahziun, wanafanya istihza na wanajifakharisha nafsi zao. Kwa nini? Kwa kumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunawakaribisha katika kipindi chetu kwa jina la Revive the Sunna au kuhuisha sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Najma with Kids. We learn Quran, we learn Quran, we learn Quran, we learn Quran, we learn Hadith, we learn Hadith, we learn Hadith, we learn Hadith, we learn the doers, we learn the doers, we learn the doers, we learn the doers. We love a prophet, we love a prophet, we love a prophet, we love a prophet. Abu Najma with Kids.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to Abu Najma with the Kids. Welcome back to the second part of the program. And as usual, we have Aisha with us, and she's going to recite for us Surah Al-Qadr. Welcome, Aisha. Salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr.
Yes, shukran, jazakallahu khair. Salamun hiya hatta matla'il fajr. So we are approaching the last 10 days of Ramadan.
And Suratul Qadr, Aisha, inazungumzia nini? Hii sura umesoma.
Inazungumzia Suratul Qadr, inazungumzia hiyo usiku yenye katika hizi siku 10, hiyo usiku it's the night of power, like hiyo night ni usiku yenye cheo, usiku ya hadhi.
Ya usiku yenye cheo ya hadhi, the night of power, the night of decree, sio? Na ni pia inna anzalnahu fi lailatul qadr, yani Allah ameteremsha Quran during this, kwa hizi siku, in these 10 days, sio?
Hiyo siku moja yenye iko na Lailatul Qadr.
Yes, exactly. Na pia Allah anasema kwa Surat Dukhan, Hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. So fi lailatin mubaraka, yani Lailatul Qadr ni the night of power, decree. Fi lailatin mubaraka, it's a blessed night yani, sio? So yani Allah ameteremsha Quran during this one of these 10 days of last 10 days of Lailatul Qadr. Kwa hiyo leo tutazungumzia umuhimu wa Lailatul Qadr, yani iko na which importance kwa watoto nyumbani, kwa wazazi, kwa kila mtu anatuangalia, iko na importance gani? Maybe Muthanna, tuambie. Oh, first guys, before Muthanna, mashallah ni hafidhul Quran, sio Muthanna? Umehifadhi Quran, sio? Si yote lakini uko karibu kumaliza, right? Mashallah. Kwa hivyo Muthanna, huwa unaswalisha, kuna msikiti yenye umeshawahi kuswalisha maybe? Umeshawahi kuswalisha? Hebu tuambie msikiti gani? Ama ushawahi kuswalisha wapi? Na ni swala gani huwa unaswalisha?
Tarawih.
Mashallah, Muthanna anaswalisha tarawih. Wapi Muthanna?
Masjid huko Riadha na Farija.
Mashallah. Kwa hiyo Muthanna ako 9 years old, sio? 10. 12 years old. 10 years old. Na Muthanna anaswalisha masjid, anaswalisha tarawih, anaswalisha watu wakubwa, sio Muthanna? Mashallah, hauogopi? Muthanna, saa ingine unafeel unaogopa, na ukifeel unaogopa unafanya nini?
Kuna sana feel hivyo. Kabla niende kuswalisha nasoma hiyo dua Abu Najma nilifundisha.
Mashallah, dua gani hiyo tuambie?
Rabbi shrah li sadri
Mashallah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan.
wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Mashallah, very good Muthanna. So Muthanna anaswalisha masjid, anaswalisha tarawih. Muthanna, unatoboa kuswalisha raka ngapi za tarawih?
2, 4.
2, 4, 6, 8. Ufikishi 8? Mashallah, lakini umejaribu sana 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 Muthanna. Kuna challenges zozote zenye we upata? Watu wanasema, ai, huyu mtoto mdogo atatuswalisha.
Kuna watu wanafikiria hivyo.
Wanasema hivyo?
Kuna wengine wanadhani mimi mdogo siwezi waswalisha.
Wengine wanasema yeye ni mdogo hawezi kuswalisha.
Na nikienda kuswalisha nasikia kana naumwa na kichwa, zote zimemwagika, nilikuwa nimetwalii zinatoka.
Oh, ukienda kuswalisha saa ingine unasahau. Okay, subhanallah. Nini ingine? Hizo tu. Oh, mashallah. But Allah najua yani Allah kama umeswalisha hii Ramadhan, Allah amekuwekea reward yako kubwa, si ndio? Hata kama watu watasema huyu ni mtoto mdogo nini nini. Si pia Nabii Musa alayhi salam vile alikuja na ndugu yake Firaun pia waliwadharau, si ndio? Walisema sasa huyu atatuambia nini? Ndo akasema hiyo dua umesema, sio? Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. So Muthanna, since wewe umehifadhi Quran, unaweza waambiaje watoto nyumbani kwa hizi last 10 days of Ramadhan iko na umuhimu gani yani? So umesoma Suratul Qadar, iko na umuhimu gani hiyo sura kwa watoto, kwa wazazi wetu?
Hiyo sura kwanza inatukumbusha kwa hizi 10 days kuna usiku inaitwa Lailatul Qadr.
Kuna usiku inaitwa Lailatul Qadr. Kwa hiyo Leila inamaanisha usiku, si ndio? Leila kwa Kiarabu ni usiku na Qadar ni power. Yaani usiku wa, Aisha amesema usiku wa cheo, yes.
Na kwanza watoto marafiki zangu na pia mtu yote wanafai kuzidisha ibada na hiyo usiku haifai kuwapita.
Aha, wanafaa kuzidisha ibada.
Hiyo usiku haifai kuwapita, wafai kulala wangoje Eid. Wasema sasa hii tumechoka, Ramadhani tumefunga, tumefunga, sasa imebaki last 10 days, kila mtu ako busy, si ndio? Kwa hiyo wanafaa hizi siku 10 wazidishe ibada, si ndio? Kama ni Quran walikuwa wanasoma kidogo, sasa hii waongeze. Kama walikuwa wanasoma page moja kila siku, sasa hii wasome page 2 ama page 3 ama page 4. Mtu anaweza kumaliza page moja kwa siku, Muthanna? Kwa siku unaweza kusoma juzu ngapi? Ama pages ngapi ya Quran? Sasa wewe vile umehifadhi, hebu tu advice kama sisi wenye hatujahifadhi. Tutawezaje kusoma yani?
Yani na kiwango yako unaweza soma 1, 3,
Unaweza soma moja, unaweza soma 3.
unaweza soma 4, yani tu kiwango yako.
Kiwango yako wewe mwenyewe. Na mtu akisoma half a page pia ni sawa?
Sidhani.
Unadhani kama ni sawa? Kama ni half a page anafaa aongeze kidogo, si ndio? Kama kwa ajili hizi siku 10 za mwisho, na unaona vile siku zinaenda haraka, si ndio? Yes, very good Muthanna. Rahma, Rahima, tuambie what do you think, yani Allah kwa nini ameka so much importance in Laylatul Qadr? Muthanna ametuambia the benefits. Watoto wanafaa wafanye ibada sana, wasome Quran sana, waswali sana. Nini ingine wanafaa kufanya?
Hiyo siku Mwenyezi Mungu anashusha malaika.
Allah anashusha malaika, si ndio? Kwa aya gani imesema hivyo? Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalul malaikatu waruhu fiha. So Allah anateremsha malaika na nani mwingine?
Malaika
Waruh, waruhu fiha ni Angel Jibril, si ndio?
pia
Si mnajua Angel Jibril? Yes. Kwa hiyo Allah anateremsha malaika. Kwa nini Allah anateremsha malaika?
kuleta khairat.
Kuleta khairat, si ndio? Because malaika ni watu, ni yani viumbe vitukufu, si ndio? Kwa hiyo malaika wakikuja chini inamaanisha yani hiyo night iko na blessings nyingi, si ndio? Very good Rahma. Nini ingine?
Pia Mwenyezi Mungu anashuka mpaka mbingu ya kwanza kusikiza maombi za watu.
Yes, Allah anashuka mbingu ya kwanza, anauliza nani ako na dua yake, nani anataka kitu nimpatie, nani anataka gari kubwa, nani anataka akiwa mkubwa akuwe na nyumba kubwa, aende janna, wazazi wake waende janna, babake apate kazi mzuri, mamake apate kazi mzuri, apate A shule, apate ashinde watu wote shule, si ndio? Nataka kushinda watu wote shule. Masha. Kwa hiyo wangojee hizi siku 10. Ukifungua hivi shule, utawachafua. Masha Allah. Yes, Jibril, tuambie importance of Laylatul Qadr. Inna anzalnahu fi Laylatul Qadr wa ma adraka ma Laylatul Qadr. Laylatul Qadri khairun min alfi shahr. Hiyo inamaanisha nini Jibril? Ama tuambie yenye unajua basi.
Laylatul Qadr, it is a unknown night.
It is an unknown night. So it is not known.
Yes.
We don't know the night of Laylatul Qadr.
Yes, when it's going to.
Oh, when it's going to be. But we have ideas we can know, isn't it?
Yes.
We can guess like which days maybe.
Like 27.
27, the odd numbers, isn't it?
Yes.
Yeah. What else? So it's an unknown night. So because it's an unknown night, Jibril, it means people should wake up every day, isn't it? Or should they only wake up on the odd days?
Yes. No.
They should wake up every day, right? Because it's an unknown night.
Yes.
You never know when your dua is going to be accepted, isn't it?
Yes.
Yeah. What else?
It is worse than worshipping Allah 1,000 months.
Yeah. Laylatul Qadri khairun min alfi shahr. It is better than 1,000 months. Hey, Jibril, 1,000 months.
Yes.
January to December. Muharram to Dhul Hijjah. 1,000 months. Hey, Jibril, hey, that's a very, very good point. So it is better than 1,000 months.
Yes.
Like worshipping Allah in that one day is better than 1,000 months.
Yes.
MashaAllah.
You will get tawab as if you have given charity 83 years and 4 months.
Wow. Wow. I will repeat that for them, Jibril. They didn't hear. Hey, that's a good point.
You will get tawab like you give charity 83 years And 4 months.
83, you'll get the, like your thawab is equal to giving charity for 83 years and 4 months.
Months.
MashaAllah. Where did you learn that, Jibril? Hey!
In the Quran.
MashaAllah. Very good, Jibril. What else? Do you have any special dua that you're going to make? You have any special dua that you're going to make? And also, Jibril, it's the month when which the Quran was revealed, isn't it?
Yes.
Yes, in these last 10 days of Ramadan, the Quran was revealed. So you see how holy these 10 days are to us. So we should, apart from making a lot of dua, we should read also a lot of Quran, isn't it?
Yes.
Yeah, because Allah is going to double, triple your thawabs, right?
Yes.
Yes. And also they should help their parents. Should they help their parents? Or the last 10 days they only do ibadah.
Yes.
They don't pray, they don't help their parents.
They help.
They should help their parents.
Yes.
Mfano watoto wanafaa kusaidia wazazi wao hizi 10 days of Lailatul Qadr, ama waseme tu sisi tunafanya tu ibada, siku zinaenda, hatuna mami, hatuna time, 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 time. Tunafanya tu ibada. Wanafaa kusaidia wazazi wao kweli? Wanafaa kusaidia wazazi wao? Hebu tuambie Muthanna, wanafaa wakisaidia wazazi wao, yani watapata thawabu ama ni tu wafanye ibada peke yake?
Fanya zote.
Wanafaa kufanya zote, si ndio? Kwa hiyo kama mtu hizi siku zingine za Ramadhan hakuwa anasaidia mzazi wake, hizi last 10 days asaidie mzazi wake, si ndio? Kwa ajili Allah atampatia thawabu zaidi na zaidi na zaidi, si ndio? Na malaika wote imagine watakuwa wanamwangalia, wanasema hey, huyu mtoto ni mzuri, si ndio?
Naam.
Aende janna, sio?
Naam.
Ehe, nini ingine? Wanafaa kufanya nini ingine? Wakumbushane, si ndio? Unaona Rasul sallallahu alaihi wasallam ikifika hizi siku 10 za mwisho alikuwa anaamsha watu wote nyumbani kwake, si yeye peke yake.
Wakumbushane.
Asemi tu Jibril, asemi tu I'm the one who is going to wake up, anasema acha mimi niamke, anaenda hivi pole pole, kila mtu amenyamaza. Alikuwa anaamsha kila mtu. Kwa hiyo wewe ukiamka usiku unaamsha brother yako, unaamsha sister yako, you wake your mommy, your dad, everyone in the house, haya haya haya, hey, amkeni. Unamshagaje watu Mthana?
Amkeni, amkeni, amkeni.
Ay, Rahimu, unamshagaje watu nyumbani?
Nawaambia waamke.
Unaambia hivi, amka. Wanasikia? Unawaambiaje? Mwambie tu amkeni. Wanasikia?
Wengine wanasikia.
Wengine wanasikia, wengine wanalala. Hizi 10 days usiuache mtu alale, sawa?
Na bado nawavuta kwa kitanda.
Bado una wavute. Rasul alikuwa na make sure watu wote nyumbani kwake wameamka. Jibril, unamshagaje watu nyumbani?
Nawatoa blanketi.
Unawamwagia maji.
Nawatoa blanketi.
Unawavuta hivi. Shwa. Hebu tuoneshe vile unawatoa. Aje. Katu. Ehe. Wamelala. Ehe.
Nayo blanketi wamefunika.
Ehe.
Navuta kutoka chini hadi itoke.
Wai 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 wai, Jibril hawakasiriki.
Wananiambia iwe nini?
Ai ai ai. Lakini hizi last 10 days unafaa waamke, si ndio? Kwa hiyo ukienda home waambie haya, prepare yourselves. Hizi last 10 days kila mtu anamsha. Aisha, wewe unamshagaje watu nyumbani?
Tunaambiaga mke.
Unaambia waamke na wanasikia? Oh, mashallah. Kwa hiyo inafaa tujitahidi sana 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 katika hizi 10 za mwisho. Allah yani atujalie sisi wote tuipate Lailatul Qadr. Kwa hiyo maulama wengi wamesema mostly inaweza kuwa 27th day, wengine wanasema 29th, na wengine wanasema ni important. Rasul, kwa ajili Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaamka all the days. He used to do ibada on all these days. Hakusema these are the odd days only, ama achukue only 27th ama 29th. Kwa hiyo Rasul alikuwa anafanya hizi ibada every day, sio? Yes. So insha Allah, I hope wamesikia. Jibril, wamesikia? Tumewa benefit. Rahma, tumesahau kitu? Uko na anything ya kusema Rahma? Wajitayarisha tu kuamka. Kwa hiyo hakuna kulala. Okay. Muthanna, kitu yote ya kusema? Imam Muthanna ni imamu wetu, ni shekh wetu, anaswalisha watu. Mashallah. Hiyo confidence Muthanna, yuko na confidence mashallah. Si mchezo, si ndio? Kuswalisha watu wazima. Hey, mashallah, tabarakallah. Allah kujalia ukikuwa mkubwa umalize kuhifadhi Quran, Uswalishe umma, yani watu wakisikia hivi sauti sema, hey, huyo ni Muthanna. Masha Allah. Kwa hiyo insha Allah guys, we'll see you guys after the short break in our last segment.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Imekaribia na imewadia watu kufanyiwa hisabu.
Ishara za siku nzito.
Asema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun.
Ishara za Kiyama ni tanbihi kwa waumini popote walipo.
Siku mwezi itagawanyika, basi kiyama itakuwa imekaribia.
Ishara zilizogawanyika mara mbili.
Alama za kiyama ni sampuli mbili. Wengine ulama wameita alamatu sughra na alamatu kubra, alama ambazo ni ndogo na ambazo ndo kubwa.
Ishara za kuathiri nyoyo za waumini.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Abu Najma with Kids. We learn Quran, we learn Quran, we learn Quran, we learn Quran, we learn Hadith, we learn Hadith, we learn Hadith, we learn Hadith, we learn the doers, we learn the doers, we learn the doers, we learn the doers. We love a prophet, we love a prophet, we love a prophet, we love a prophet. Abu Najma with Kids.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to the last segment of the program of Abu Najma with the Kids. And of course, I have with me Aisha, and we have a new guest today. Hey, drum rolls.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
My name is Sumaya Yusuf. I'm a university student, even though I look younger. I'm not a high school student. I am from KCA University.
Oh, mashallah.
And thank you so much, Najma, for inviting me to such a beautiful event.
Oh, Sumaya, we're glad to have you. See Aisha, huyu ni wa university.
Yeah.
Simwone hapo na
Yeah.
Her name is Sumaya Yusuf.
don't judge by the size.
There's a girl in our madrasa. She has a similar
Call Sumaya Yusuf.
Call Sumaya.
name. Yeah.
Sumaya's are nice.
Sumaya Yusuf.
Sumaya Yusuf
Yeah.
But I'm beautiful, right?
specifically. No, Sumaya is going to hype herself too much. Sumaya, how is Ramadan?
Ramadan has been nice, alhamdulillah.
So far.
But everyone has their own challenges.
Yeah.
Some people sometimes they feel thirsty, some feel hungry. But I pity with the people who feel thirsty. But these are the things that we're being trained to, and we want to feel what people who don't have feel.
Yeah. True. Yeah. But there, Aisha, Sumaya is a footballer. Sumaya ni footballer.
Yeah. So like,
I know in Ramadan she's been having practice in and out.
yeah.
Well,
So Sumaya, you not experienced any challenges? Like, is it been okay?
Okay. Recently, yesterday and Friday, we had games, and we had like 3 games one day.
3, one day, katoboa.
Yeah. Imagine, I was so thirsty though.
Hey,
which team do you play for?
I play for KCA school team.
Oh.
Yeah.
Aisha, wewe unacheza gani?
And do you wear your hijab while playing?
Yeah, of course. I cover everything.
Oh, mashallah.
Yes, I love football. It's a hobby, but I want to go to Jannah.
Hey, mashallah.
Inshallah.
That's very, very important.
May we meet there.
Yeah.
Inshallah.
I mean,
I mean. So, Sumaya, So you said you play in your hijab, full outfit.
Yeah.
So there's no need of you removing your hijab because of football. Because younger girls, maybe it's good that you're here.
No. Yeah.
Like the younger kids who are watching, younger girls especially, they want to play football. Like, is it a game they can play or yani, should they limit themselves?
Okay, when playing football, kwanza me, every place I've played, I've just met only one Muslim, I think, from another university.
Okay.
And then you will get pressure from other people that are like, oh my God, you're wearing all this, and you know the sun is hot.
Yeah, it's hot.
And then mostly I wear black. And you can imagine wearing black and playing also. It's kind of hard.
And you're sweating and...
So yeah. And like the pressure is high because people are like, just remove, it's okay, the hands, like it's okay, unavaa socks hadi hapa. So just remove the trouser also.
Oh.
So don't fall for that pressure and just be you and respect your religion.
Ah, mashallah. Aisha, any game unacheza?
Mashallah.
Wewe uchezagi Aisha? Aisha huyu ni mtu wa kati.
But no, I love swimming.
Swimming.
Yeah.
Eh, mashallah. Kwa hiyo unajua kuswim?
Pro.
I don't know how to swim.
Ukienda Mombasa bahari ni yako.
Sisi tunabeba taya.
And you? Do you love any sports?
Tunabeba floater. I'm really not into sports sana. But in high school I used to play basketball.
Wow.
Yani I love watching basketball. I think it's a game yenye it's interesting, but I'm not really a sporty person.
And then, mbona uliacha?
Life, we grew up and na vitu mob happened.
By the way,
So I want us to do a challenge first. Aisha, nitaanza na wewe. So I'm going to mention a topic, then you tell me if yani you give an example of an ayah in the Quran that talks about it. You might not remember the whole ayah, but at least yani you have an idea of an ayah or a hadith that talks about it. So we'll start with forgiveness. Any ayah yenye inazungumzia forgiveness.
Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim.
oh, takbir.
Eh, mashallah. Inna Allah, so it starts, ya ibadi alladhina, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia.
Yeah. Asrafu la jamia.
And that's very important because now we are approaching the 10 most holiest days in the entire year. So the concept of forgiveness, I think, is very, very important. So Aisha, tuambie about yani that ayah. Yani ukisoma, what do you feel?
Oh, okay. Allah anasema waambie waja wangu. Of course alikuwa anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aambie waja wake, waambie wasikate tamaa na rahma ya Allah, like usi give up on mimi siwezi samehewa, niko na madhambi mingi sana.
Kuna madhambi mingi.
Yeah.
Allah anakuambia usi give up. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika yeye anasamea dhambi zote, bora tu ufuate masharti ya tauba, ujutie and yeah, zote zote,
Zote, zote, zote. Hata wale watoto maybe nyumbani pengine hawasikii wazazi wao, wanasumbua, wanasema uongo.
madhambi zote.
Kwa hiyo wanaweza kusamehewa.
Alafu yeah, kuwa na hope.
Wakuwe na hopes kwa hivyo. Okay.
Alafu pia kuna aya ingine Allah anasema asamehei mwenye kufanya shirki. So kama umefanya shirki na ukufe kama hujatubia ndo Allah kusamehei, but as long as bado unapumua na unajutia na uombe msamaha, Allah atakusamehea. Innahu huwal ghafurur rahim, yeye ni mwenye huruma na ni mwenye kusamehea.
Na watu wenye they feel like they've done a lot, but Allah won't forgive them anymore.
Hapo ndo umefanya mistake. Juu Allah anakuambia usi give up na umesha give up tayari. Sasa hiyo ni dhambi yako ya kwanza, unafaa utubu, usi give up hata kama ni dhambi zinakaaje.
Oh. Mashallah. Hiyo ni very, very important, Aisha, because especially hizi last 10, I think the first thing we should ask for ni forgiveness, because we need forgiveness from Allah. Kwa ajili mtu hujui, maybe this is the last Ramadan in your life. We never know, or we're too young.
No, there's nothing
Aisha, sisi ni wadogo.
Ah, hapana.
We're young ama hakuna like kuna kitu kama we're young ama nini.
Kullu nafsin dha'iqatul maut.
Kullu nafsin dha'iqatul maut. So even the kids at home, like your younger siblings, everyone at home, like we should make them realize how important it is to ask for forgiveness, especially in this last 10 days. Then there's a famous dua that we recite for asking forgiveness from Allah. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Tuhibbu al-afwa fa'fu anna.
Fa'fu anna, all of us, fa'fu anni, myself, sio? So tunafaa tumuombe Allah yani sana sana atuongoze, atupatie maghfira, so that yani tuko at least Tuseme at least umeomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Like isikupite tu hivyo, sio? So Sumaya, the second one is mercy. Maybe an ayah that talks about mercy, or maybe a hadith that you know.
Mercy.
Yeah.
Ar-Rahman.
Yeah, Allah is Ar-Rahman, Ar-Rahim.
Ar-Rahman.
Ar-Rahmani Rahim.
Like Bismillahir
Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Rahmanir Rahim. Like Ar-Rahman allama al-Quran.
Yes. Yes. خلق الإنسان.
Insan.
علمه البيان.
Rahmani iko mingi.
Yeah, like Ar-Rahman, the surah talks about, it's a surah that talks about the Jannah and the punishment all together in the whole surah. It's like my favorite surah.
Ah, mashallah.
Yeah.
That's Rahma, like the concept of Rahma and Allah, yani it's a very, yani maghfira and Rahma. They go, like say, Inna Allah Ghafurun Rahim. See, Allah is Al-Ghafur and Ar-Rahim. So first he's Al-Ghafur, he's going to forgive all your sins. And now that we're approaching Laylatul Qadr, Allahumma balighna Laylatul Qadr, like Allah is the most merciful to us during these last 10 days of Ramadan. Yani most merciful. You know, Sheikh Ibn Al-Uthaymin amesema that, yani even if someone hajui, like he's out of this world, like hajui the importance of these 10 days, he's still going to get the reward of these 10 days. Like someone maybe ameghafilika, or yes, or maybe he's ignorant of the blessings of these 10 days of Ramadan, these 10 days of Laylatul Qadr, I mean, like he's still going to get the thawabs of this. Yani that's how merciful Allah is during these times, yeah.
And I heard from one of the sheikhs that Allah is this merciful, yeah. You're going to hellfire, and this person is like, Allah, you said you're going to forgive us. You said, is this how you are? Just like, is this how you are?
Yeah.
Imagine that sentence is going to make you enter Jannah.
Subhanallah.
Like literally.
Yeah, yes, that hadith.
Like that's how merciful Allah is.
Yeah.
It's so beautiful that we can't even express it.
Yes. Yeah, it's true. And the ayah that says, Tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tam'a. Like the people now, because these 10 days Aisha tutamka mapema, like we have to really struggle. Some of us maybe hatujamka. These from the first day till now, we've not made it to tahajjud even one. It's okay. So we still have a chance for these other last 10 days of Ramadan. Yani tujisukume. You know, wale Allah na wasifu wale wenye wanaamka mapema.
Kung'ang'ana.
Tatajafa junubuhum anil madaji. Yani they live and now it's cold and it's rainy. Kuna baridi, ni ngumu kuamka Aisha. Wewe unaamka aje?
We. Kai. Kwanza si hii time ya mwisho, unajua soko mosque kuna kuwaga na itikaf, tunaendaga kulala mosque. Ukiamka hivi, alafu mama wako huko hauwezi lala, utaamka.
Ah, by the way, there's also itikaf. Kuna watu wanaenda itikaf.
Utaamka. So imagine inakuwaga baridi ni kama times 10 ya venye inakuwaga kawaida.
Which kuna importance ya pia kwenda itikaf, because ukiwa nyumbani it's very, yani
We.
Like, yeah.
you need motivation. Ndio hivyo kama exactly.
Those people motivate you.
Yeah, exactly.
Really?
So in our homes, like we should do what the Prophet ﷺ used to do. He used to wake up everyone in the house. Like usiamke tu peke yako. Useme wacha mimi peke yangu ndo nipate hizo thawabu, and you leave everyone else sleeping. So for the girls hata wenye wako in the menstruation, so they can also wake up, sio?
Now I have a question. Like, let's say I'm a night runner.
A night runner.
Yeah, like I don't sleep the whole night. Like, will I get the ajr for praying tahajjud? Because like, you know, they say as-salatu khairun minan nawm.
Yes.
It's much more better when you get up of the comfort of your bed and then uende kuswali. But I was not in the comfort of my bed. But I just got up.
Oh.
I was just there and then I'm like, oh, it's almost time. Let me pray. So is it like, am I getting the same thawab as the person who slept, or I'm getting different?
Okay. I think you're getting the same, because it's also a struggle to stay up till that time. I mean, you could have chosen to stay up and just do something else, but you're doing ibadah.
But I'm not, okay, let's say I'm watching a movie.
You're not doing it.
Let's say that.
Oh, no, no, no. Kids, no, we shouldn't watch movies right now. Like, we should reduce, like, no watching. We're running out of time.
Yeah.
Say we're just winding up, right?
Yeah.
Yeah.
Alafu pia kuna, sikumbuki vizuri kama ni hadithi ama nini, ustadh wetu alituambia, ni Mtume alikuwa anasema inachukiza kulala late after swalatul nini, kulala baada ya swalatul isha ulale late inachukiza kwa sababu utafanya nini? Utachelewa fajr.
Yeah, exactly.
Yeah. So unafaa ulale mapema ndio uwahi kuamka.
Kufanya ibada.
So,
My other question is, like, now my question is, when does the day of Ramadan like begin?
Oh, the days, by the way, yeah, that's an important point we almost forgot.
Yeah,
Lailatul Qadr ama
So a day in Islam begins at Maghrib. So the night, yani after Maghrib, we're already beginning a new day. So like today is the what day? We're in the 17th or the 18th?
17th,
18.
18th.
18th.
18.
So today, Maghrib, tutaingia 19th. So tomorrow till Monday, Tuesday there, we'll be already in Laylatul Qadr. We start the 21st day. So it starts during Maghrib, so yeah. So yeah, Maghrib to Fajr, Maghrib to Fajr, yeah.
Maghrib mpaka Fajr.
So siku mpya haianzi Fajr.
Oh,
Inaanza Maghrib.
Nasema hiyo Lailatul Qadr inaanza maghrib hiyo usiku yote mpaka Fajr.
Yes. Ehe, mpaka Fajr, exactly. So the whole day mtu anafast till asifanye madhambi, aendelee kumwomba Mwenyezi Mungu till the other time. Yani the last 10 days. So inshallah guys, we've come to the end of our program. I hope you have enjoyed the show and make sure to comment, like, subscribe to Horizon TV, share.
share.
We're so happy to have been here. Thank you, Sumaya, for coming, for making it here. And Aisha, I hope we have benefited the kids who are watching us and everyone else. So we'll see you guys inshallah next time. Ma'asalam. Ma'asalam.
Horizon.